Hatimaye ni klabu ya Mlandege kutoka visiwani Zanzibar imetetea taji lake la Mapinduzi Cup mbele ya mnyama Simba Sports Club, ikiwa ni dakika ya 54 Josefu Akandanawe akaiweza kuipatia klabu hiyo goli la uongozi ambalo lilidumu mpaka dakika ya 90 mpira unamalizika. Hapo katika mchezo huo kulikuwa na matukio mbalimbali ikionyesha mchezo huo ulikuwa wa mbinu zaidi kwa pande zote mbili, huku ukiwa na utulivu zaidi. Katika mchezo huo mambo mengi yamejitokeza, baadhi ya wachezaji ambao hawakupata nafasi katika timu ya Mlandege, lakini kwa upande pia wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, tulimuona Babakar Sali ambaye katika mechi zilizopita alikuwa akianzia benchi, lakini hii leo ameanza katika kikosi hicho, na hivyo Mlandege anakuwa ni ushindi wake wa mara ya pili katika historia hiyo, huku Simba akiwa anaongoza katika historia hiyo ya kushinda kombe hilo la Mapinduzi. Hivyo leo ni Mlandege ambao wametawazwa kuwa mabingwa wa michuano hiyo wakiipiku Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam. Yapi maoni yako juu ya mchezo huo? Na hakika umeuangalia mchezo mwanzo hadi mwisho, na mchezo huo ulikuwa na papatuana nyingi na wachambuzi wengi wameuangazia mchezo huo na kuisifu Mlandege kuwa dakika zote 90 ilikuwa ikicheza kwa makini zaidi na kuiheshimu klabu hiyo. Katika mahojiano ya Shomari Salum Kapombe, kapteni wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, namnukuu kuwa alisema yalikuwa sio malengo yao na lakini katika mchezo huo wameweza kudominate mchezo mzima, lakini wanajutia kosa ambalo walifanywa katika eneo lao la ulinzi ambayo limewagharimu kupoteza mechi hiyo. Hivyo Mlandege leo hii wanaibuka kuwa mabingwa wa michuano hiyo katika uwanja huo wa Amani New Complex, ambao uwanja huo umezinduliwa hivi karibuni na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa chaneli hii na michezo? Asante kwa kuwa nami, na lakini pia wewe ambaye bado hujasubscribe na neno lako ya kwanza kutembelea kurasa huu, basi tafadhali acha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ili kuwa mwanafamilia na kupata taarifa na update zote. Mimi ni Mr Update ninayekuletea taarifa kemkemu za kimichezo. Asante kwa kutenga muda wako kusikiliza, na nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante.